Hello, habari zenu wapenzi watazamaji wa Masifa TV. Karibu sana ndugu mtazamaji wa Masifa TV. Usisahau kusubscribe. Leo tupo na wanafunzi, tutajua mengi kuhusu wao. Maana leo ndo wanamaliza mtihani. Mambo vipi?
Fresh.
Mzima?
Mzima kabisa.
Upo kabisa?
Nipo.
Show nini?
Show kali sana.
Unaona utapata kama asilimia ngapi?
Mwaka huu natusua kama 94 au 86.
Wacha, unajiamini?
Najiamini Yaani mwaka huu nimejitahidi kweli.
Fanya vizuri? Sasa mbona hatujaona watu mnachana nini uniform lakini mpo, mbona hamna show show kama mwaka jana?
Kuchana uniform ni mapenzi ya mtu. Mimi nina uhakika na kile ambacho nakifanya na ndio maana sijachana uniform. Sio nikichana uniform ndo inamaanisha kwamba eti ndo ninasusi sana na kile kitu ambacho
Ndio unaonesha umefurahi kwa sababu umemaliza mtihani.
Furaha ipo moyoni. Maana Najiamini kabisa na hiki ambacho nimekifanya kwa leo nina uhakika nitafaulu.
Unajiamini kabisa umefanya vizuri. Kweli eh? Haya bwana. Mambo vipi? Mambo vipi?
Safi.
Mzima?
Ya mzima.
Shoga yangu nakuona umedamshi na uniform.
Kama kawaida yangu.
Hey, mimi nataka kujua bwana. Leo mbona watu tumezoea kuona wanafunzi wakimaliza shule, wakimaliza mitihani wanachana uniform, lakini hatujaweza kuona hicho kitu.
Ya hicho kitu ni kawaida yetu kwa sababu tumezoea kufanya kila mwaka. Yaani kuonesha matarajio yapo mbele. Yaani tunatarajia kwamba hapo mbele mambo yatakuwa vizuri sana.
Unaweza wewe unaweza kuchana shati?
Ya naweza. Nichane. Sasa hivi hapana, sasa hivi hapana.
Unatarajia kupasi kama asilimia ngapi?
Ya mimi na asilimia 60 kabisa ya kupata kabisa.
Unajiamini umefanya vizuri?
Najiamini vizuri sana.
Mtihani umeenda poa au umeenda fyongo?
Yaani mtihani kabisa umeenda vizuri sana, yani matumaini kabisa ya kufaulu hapo mbele.
Okay. Mambo vipi?
Safi.
Mzima? Mambo vipi?
Safi mzima.
Mzima. Una matarajio gani ya kupata mwaka huu?
Mwaka huu ushindi ni lazima.
Lazima kabisa. Kwa sababu gani?
Gisi nilivyotumika. Najiaminia sana, kwa hiyo mwaka huu ni ushindi ni lazima.
Basi mimi nafurahi kusikia sasa. Mambo vipi?
Salama.
Mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Mzima.
Mzima wa afya kabisa.
Mimi nataka kujua, naona watu mmepoa poa, hamna shamla shamla kama mwaka jana.
Ndio tumemaliza mtihani leo.
Kwa sababu mwaka jana labda kwa sababu mlivunjika moyo.
Ya waliofanya walivunjika moyo kwa sababu hakuweza kupata, lakini mwaka huu tuna matumaini kwamba mambo yatakuwa mazuri.
Kwa unajiamini utapata nini?
Utapata kabisa.
Kweli?
Bila shaka kabisa.
Ngapi hizo?
Mimi nikisema nitabiri hapa hapa nitapata na 62.
Mwamba.
Hiyo, ya.
Haya, mimi na Mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Nipo mzima dada.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Irene Moshi.
Irene. Nataka kujua unaonaje mtihani wa leo?
Mtihani wa leo yani umepita vizuri sana leo.
Umepita vizuri.
Yeah.
Serious?
Kabisa.
Kwa unaonaje labda unaweza utafaulu kabisa?
Yeah, yani hapa nitafaulu. Sema nini?
Sema nini?
Yeah, inapita hiyo.
Unajiaminije?
Najiamini dadangu mimi.
Mwaka jana mliweza kufeli wengi.
Wa mwaka jana kwa sababu mimi mwaka jana nilikuwa bado sijafika darasa la form 4. Hivi sasa hivi nimefika, nimetumika mtihani ya mambo fresh.
Acha, mambo vipi?
Fresh.
Poa.
Poa.
Mzima?
Mzima.
Kinyama.
Yeah.
Mimi nataka kujua matarajio yako ya kupata mwaka huu unayaonaje?
Yaani matarajio yangu kabisa yatakuja vizuri, maana nimetumika kila kitu kipo fresh. Yeah.
Umetumika kabisa kwa kujiamini.
Kwa kujiamini kabisa.
Mtihani ulikuwa poa kama tofauti na mwaka jana?
Yeah, mwaka jana mimi bado nilikuwa sijafikia kwenye hii darasa, lakini nimehitimu katika hii darasa na nimetumika vizuri, kila kitu kilienda vizuri kabisa.
Unawaambiaje watu ambao walifeli mwaka jana?
Ambao walifeli mwaka jana ni kwamba tu kama ushauri, na napaswa kuwashauri kuwa mtu waga kwa kutaka kutimiza lengo lako inabidi uwe na plani mbili. Yeah, usiwe na plani moja katika kutimiza malengo, inabidi uwe na plani mbili. Ya, ndio kama ushauri.
Hata mwaka jana walikuwa wanajiamini hivyo hivyo.
Ya, ndio hivyo sasa, si ndio hivyo tu, ni matokeo ya. Kwenye matokeo kuna kupata na kukosa. Yeah.
Kwa yani unajiamini kabisa mwaka huu mtafaulu.
Ya, bila shaka.
Mnachinja.
Yani
mimi nawakubali, msipochinja mimi nitajisikia vibaya.
Hamna, hatuwezi tukakuangusha.
Unyama mwingi.
Unyama kabisa.
Vipi? Mambo vipi? Njoo. Mambo vipi? Sawa. Unaitwa nani?
Feza.
Feza.
Yeah.
Mimi nataka kujua matarajio yako ya kupata mwaka huu.
Yani sio kwa kusema huko kwa haraka haraka ndugu yangu. Tunasubiri tu matokeo.
Mnasubiri matokeo. Wewe unaona utapata kama nani ngapi, percent ngapi?
Mie Kwenye 54 hivi kuteremka, yani kwenda kwa juu wala hata siamini kidogo.
Waacha wewe. Unajiamini. Mwaka jana ulifanya mtihani ukafeli au ndo umeingia darasa la sita?
Nilifanya mwaka jana afu nikafeli.
Ulijisikiaje labda?
Yaani unajua tulifeli watu wengi na kifo cha wengi ni harusi kama kawaida.
Kwa kifo cha wengine harusi.
Yeah.
Okay, mimi nataka kujua mambo vipi?
Poa.
Mzima.
Barida kweli.
Mbona kinyonge na umemaliza kufanya mtihani?
Tunasubiria wali hapa.
Kama mnasubiria wali, hawezi kuondoka bila ubwabwa.
Mna jana sikula wali bana.
Kibwenchi.
Yeah.
Mimi nataka kujua wewe katika watu ambao walifeli mwaka jana na ulikuwemo?
Hamna.
Kwa hiyo mwaka huu ndio mwaka wako wa kwanza.
Ni mwaka wangu sasa.
Tutarajie nini?
Ni matokeo mazuri kweli.
Mazuri.
Yeah.
Umefanya vizuri.
Kabisa kabisa.
Umejiamini?
Sana, 100% kabisa.
Ni kitu gani ambacho unaweza kuwashauri wanafunzi ambao wanakuja mwaka kesho?
Kitu ambacho nitawashauria wanafunzi ambao wanakuja mwaka huu, yaani wasome kwa bidii. Unajua kusoma kwao ndo resite yao, yaani ndo matokeo mazuri. Kwa
Kwa hiyo jamani, mwaka huu tunachinja unyama mwingi kabisa.
kabisa. Sana. Yaani really kweli hivi.
Mimi nakubali.
Poa poa.
Unaitwa nani kwanza?
Naitwa Uncle G.
Uncle G.
Ya, yaani Brother G. Unyama wingi kabisa.
Haya, asante sana.
Poa poa.
Mambo vipi?
Ah, fresh kama kama.
Unaitwa nani?
Ah, mimi naitwa Sadiki.
Sadiki. Mimi nataka kujua, naona kabisa 75 mwanangu ndio utapata.
Kama kawaida.
Serious?
Muda wote.
Unajiaminije?
Ah, kama unavyoona tu hivi na jamii yani kivyovyote vile.
Mbona sijaona mmechana shati nini?
Ah, kwa sababu kila kitu waga kina muda wake.
Kina mwanzo kina mwisho.
Kila mwisho. Kwa hiyo vya kukata mashati
Kwa hamtaki kufanya kama wale watu wengine waliopita.
hapana, hapana. Yapo. Kila watu na vitu vyao ya.
Ubwabwa umekula?
Ah, bado ndo tunasubiri, ndo maana bado ndo tunasubiri ya.
Ubwabwa hujala? Kweli? Kwa nini wamekawia?
Ah, hatuelewi na sisi.
Umekula kabisa au hamjala?
Hatujala ndo tupo kwenye harakati za kula.
Au umekula? Mimi naona mdomo umenona.
Ah, si kawaida tu, tunajua tena hata ukiniangalia mimi yote naona hata kama
Kwa mtihani ulienda vipi?
mtihani unaenda vizuri.
Vizuri kabisa.
Vizuri.
Kwa kaandika 75 nini utapiga utasui.
Yaani hapa lazima niupige mwingi.
Mwaka huu lazima tufike.
Yaani hadi kule Kanada wanipeleke.
Ndio vizuri bwana.
Kweli kabisa.
Haya. Jamani wapenzi watazamaji wa Masifa TV, mlikuwa na Shaida Khan. Mmeweza kujua mengi kuhusu wanafunzi, kuhusu mtihani. Mitihani imeenda poa, wanafunzi kama mlivyowaona. Yaani walikuwa chan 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 chan. Msikose kusubscribe ili kupata notification zetu. Asante.